Tabia njema, tabia njema wakati mwingine utaipata kwa wale ambao hukutarajia kwamba wanaweza kuwa nayo, watu ambao hawana athari ya iltizam ya dini, watu wa kawaida tu utawapata wakati mwingine wana tabia kuliko wale ambao baadhi yao wanajidai kushikamana na dini. Tabia ndio Uislamu, tabia ndiyo inampatia mwanadamu qima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia ndiyo ambaye itakayekuwa na uzito kabisa katika mizan yaum alqiyama. Tabia njema, tabia ya Almustafa sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarim alakhlaq. Hebu turudi nyuma tumwangalie mtume alikuwa vipi. Mtume alikuwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume alikuwa anachunga wacha Waislamu na masahaba, hata wasiokuwa Waislamu alikuwa anachunga asiwaudhi. Ala sabili almithal, hadithi ambayo inamzungumzia sahaba jalil Ukasha ibn Mihsan radhiallahu anhu. Ukasha ibn Mihsan alipokuwa siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapatia masahaba bishara kwamba katika umma ya Muhammad wataingia watu 70,000 fil janna bighairi hisabin wala iqab. Ukasha ibn Mihsan akamwambia, ya Rasulullah, ud'u li an akuna minhum, na kuomba ya Rasulullah niombee niwe katika wao. Mtume akamwambia, anta minhum, wewe ni katika wao. Kuna mtu mmoja alikuwa pale akamwambia, ya Rasulullah, wa ana, na mimi. Mtume akamwambia maneno mashuhuri ambayo kila mmoja wetu amehifadhi, sabaqakum Ukasha, kisha watangulieni Ukasha. Atadruna man hu, mnamjua huyo ni nani huyo ambaye aliambiwa kwamba amekutangulia Ukasha? Hadha rajul kana munafiqan, huyu mtu alikuwa ni munafiq, lakini Mtume kwa sababu ya tabia njema hakutaka kumfedhehesha, hakutaka kumdhalilisha, hakutaka kumwonyesha ubaya, akamwambia amekutangulia ndugu yangu, amewatangulieni Ukasha. Ni wangapi katika sisi wamekuchukia wewe kwa sababu ya mdomo wako huu, unaongea hovyo hovyo kwa sababu ya kukosa tabia, ukamdhalilisha mtu kwa maneno yako, ukaongea maneno ya kumfanya na kuwa mdogo mbele za watu, ukamtukana, ukamfanyia kebei na istihza kwa sababu ya kukosa tabia. Mtume anachunga asimuudhi huyu ambaye alikuwa anajulikana ni mnafiq. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ikrima ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu, huyu Ikrima ni mtoto wa Firaun wa hii umma, Abu Jahl. Abu Jahl akilaaniwa na masahaba mpaka Mtume akimwona Ikrima anakaribia, anaambia jamaa, da'uhu, wacheni, msimuudhi Ikrima, pamoja na kwamba baba yake ni adui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anachunga asimuudhi, asihurt feelings za mwanadamu mwingine. Leo ni wangapi wanachukiwa kwa sababu ya mdomo wao? Leo wangapi wanachukiwa kwa sababu ya ujirani mbaya, mtu kukosa tabia. Na tabia kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu ma yudkhilu nasu aljanna husnul khuluq wa taqwa Allah, kitakachoingizani nyinyi sana peponi ni ucha Mungu, mtu kuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu na tabia njema. Athqalu fil mizan, jambo zito kabisa katika mizani yaum alqiyama ni husnul khuluq, tabia njema. Na ende ikawa mwenye tabia njema yaum alqiyama akamshinda yule ambaye amesimama usiku katika sala na akafunga mchana, akamshinda katika mizani kwa sababu ya tabia njema. Tabia njema, muheshimu mkubwa wako, muheshimu mdogo wako, muheshimu mwanamke, muheshimu mwanamume, muheshimu matajiri, heshimu maskini, kila mmoja kwako wewe mwekee heshima, wahurumie kila mmoja, wadogo na wakubwa, wazee. Kuwa mtu mwenye rehma, kuwa mtu mwenye tawadhu, kuwa humble. It costs you nothing. Unapokuwa na tawadhu wewe haimaanishi kwamba ni maskini. Unaponyenyekea ndugu zako Waislamu Haimaanishi unataka kitu kwao, unatafuta ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utamshinda Abu Bakar na Umar? Una nini wewe hasa ya kupoteza unapowanyenyekea ndugu zako Waislamu, kuwajulia hali, kuwasalimia, kuwaheshimu, na Allah subhanahu wa ta'ala na kupandisha daraja fil janna. Husnul khuluq, tabia njema, ndugu zangu katika iman, ni maudhui pana, hauwezi ukaizungumzia katika khutba, lakini inatosha. Kila mmoja wetu anajua tabia njema ni kitu gani. Tabia njema ni kuwaheshimu wenzako na kuwapatia haki wanazostahiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.